Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Shalom, shalom. Naomba na wewe leo nisome kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura ya 6 mstari wake wa 7. Biblia inasema, msidanganyike, Mungu adhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Andiko la kuweka kichwani, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Leo hii sisi wachungaji tunapata watu mbalimbali kuwaombea katika makanisa. Naomba pia niseme nanyi watu, niseme na wachungaji. Leo hii kuna mtu anakuja na kuambia, mchungaji, mimi sizai. Mchungaji, mimi ndoa yangu haina amani. Wengi ukifuatilia, asiseme tu kwamba amelogwa, asiseme tu kwamba amechezewa. Wengi unakuta wapo katika situation ya kupokea walichokipanda miaka iliyopita. Hajalogwa, lakini aliishi maisha ya kubeba waume za watu. Wewe leo hii unalia kwamba ndoa yako haina amani. Miaka 2 nyuma, miaka 3 nyuma, kuna mwanamke alishawahi kulia kama wewe leo hii unavyoteseka. Leo hii upo katika hatua ya kupata mavuno ya ulichokipanda. Si kwamba umelogwa, hujalogwa, ulichezea ndoa za watu, uliharibu waume, ulibeba waume za watu, ulibeba wake za watu. Leo hii unashindwa kuolewa binti, leo hii unashindwa kuoa kijana, kwa sababu uliishi maisha ya kuharibu maisha ya wengine. Mtu asikudanganye kwamba malipo ni mbinguni. Malipo siyo mbinguni, malipo ni hapa hapa duniani. Unavyotendea wengine mabaya, utakuja kuvuna sawasawa na unavyotendea wengine. Ukitapeli watu, ujue kwamba kabla hujafa utapokea ujira wa ulioyatenda. Leo utasikia kuna mtu anakuja, mchungaji, naomba uniombee, biashara yangu haina wateja, biashara yangu ninafungua biashara hii sipati wateja, ninafanya hii sipati wateja, yaani sielewi biashara yangu ina shida gani. Akwambii kwamba alishawahi kuloga biashara za watu. Asemi kwamba alishawahi kuweka kuvunja mayai ili biashara ya mtu iharibike. Asemi kwamba alishawahi kuvunja nazi ili kufunga biashara ya mtu. Unapokuja kanisani, njoo utubu, umwambie Mungu, ninaomba unisamee. Mchungaji, nilifanya hili na hili na hili. Mchungaji, nilitesa watoto wa watu. Ndio maana leo hauzai, ulishawahi kunyanyasa watoto wa watu. Unapokuja kanisani, usije kutafuta muujiza. Wengi mnakuja kutafuta muujiza, muujiza wa biashara, muujiza wa ndoa, muujiza wa kazi, muujiza wa safari. Lakini nyuma huko kuna mambo mlifanya. Kuna mambo hutaki kumwambia mchungaji, kuna mambo hutaki kusema kwenye madhabahu ya Bwana. Njoo kwa ukiri, njoo utubu yale yote uliyoyatendea, ulitendea watu, ule unyama uliowafanyia watu, ule utapeli ulioufanya kabla hujakimbia kanisani. Yaani kuna wengine huko mmefanya mabaya, mmefanya maovu, mmetesa watu, mmenyanyasa watu, mmedhulumu viwanja vya watu, mmeharibu maisha ya mabinti, mmeharibu maisha ya wengine. Wengine wanaishi kwa kulia, walilia wale. Ndio maana wewe leo pia unateseka. Kuna mtu amelogwa na kuna mtu hajalogwa. Matendo yako unavuna ulichowatendea wengine. Ndio maana unahangaika kwenye makanisa, kanisa hili, kanisa hili, kanisa hili, unasumbua wachungaji, unasumbua watumishi wa Mungu. Kumbe wewe mwenyewe unajua ulioyafanya kwa siri. Umeloga ndoa za watu, umechukua waume za watu kwa madawa, umeloga watoto wa watu, umeua watoto wa watu, umetoa sadaka watoto wa watu, umefanya maovu. Ukija kanisani, njoo umwambie Mungu, naomba unisamehe. Nimerudi kwako, mimi ni mwana mpotevu, nimefanya mabaya, nimebeba waume za watu, nimevunja ndoa za watu, nimedhulumu maisha ya watu, nimetesa watoto wa watu. Ndio maana leo shida zinakuandama, ndio maana leo naishi kwa kuteseka, ndio maana leo naishi kwa kuhangaika, hauna kituo, kwa sababu ulikuwa wewe ni chanzo cha kutesa wengine. Malipo ni hapa hapa. Ndugu mtazamaji unayenisikia, kama unaishi maisha ya uovu, badilisha maisha yako. Sisi wachungaji tumepokea matabu mengi ya watu, wengi wao ndio maana mnaombewa amponi, kwa sababu amjaja kwa lengo la kutubu makosa mliyoyafanya nyuma. Mmekuja kwa lengo la kutaka muujiza. Cha kwanza, ukikimbilia kanisani, maisha yamekupiga.
Maisha yamekuburuza, chaneli zako zimezima, data za maisha zimezima, hauna mbele hauna nyuma. Njoo kanisani, mwambie Mungu, naomba unisamee, ninatubu maovu yangu yote, ninahitaji nianze upya na wewe Mungu, ninakupokea wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Usije kusema nimelogwa, usije kusema mchungaji, mimi yani sielewi maisha yangu, kuna mtu ameniendea kwa mganga. Umesahau uliwaendea wenzako kwa waganga. Umesahau wewe dada, wewe mama unayenisikiliza, wewe mwanaume unayenisikiliza, umesahau ulioga dawa juu ya kaburi ili tu mtoto wa mtu awe chizi. Umesahau wewe uliyezunguka soko, wewe uliyevunja mayai njia panda, unanisikiliza, unanitazama, ili tu mtu maisha, kijana wa watu wamesoma, mama wa watu wamehangaika kusomesha mtoto wake, ana vyeti mtoto lakini ana kazi. Watu wamesoma ila hawana kazi, wamelogwa. Umesahau ulivyokuwa unazunguka kwa waganga, umesahau ulivyokuwa unazunguka kwa wafuga majini ili uharibu maisha ya wengine. Upandacho ndicho utakachovuna. Wengine matatizo mlionayo, mnapokea ujira, mnapokea mshahara, mnapokea matokeo ya mlivyowatendea wenzenu, ulivyowatendea wake wa wenzako, ulivyowatendea watoto wa wenzako. Leo hii unashangaa wewe unalia, kijana wako umesomesha binti, nafika kidogo kapata mimba, hajamaliza masomo. Wewe baba umetia mimba watoto wenzako wangapi? Mabinti wa wenzako umetia mimba wangapi? Mabinti wa wenzako umewakataa na mimba ni ya kwako. Leo hii unaishi maisha ya kuteseka kwa sababu ulitia mimba mabinti wa wenzako ukawakataa. Bado pia ulitesa wanawake wengine huko ukawanyanyasa, ukawafanyia ukatili. Ndio maana pia leo hii watoto wako wanafanyiwa ukatili, watoto wako leo hii wanateseka. Biblia ikasema baba zenu walitenda dhambi, lakini leo hawapo, ila ninyi mmeyachukua maovu ya wazazi wenu. Ninaomba watumishi wa Mungu, mkija kanisani mje mtubu maovu mlioyafanya nyuma. Matatizo mengine ulionayo, unapokea mshahara wa matendo uliyoyatenda nyuma. Ukipanda mema utavuna mema, ukipanda mabaya utavuna mabaya. Hakuna mtu aliyepanda mti wa mchungwa akavuna epo. Hakuna. Ukipanda mchungwa utavuna mchungwa, ukipanda epo utavuna matunda ya epo, ukipanda mparachichi utavuna mparachichi huo huo. Kile utakachokipanda ndicho utakachovuna. Ukiwatendea wengine mabaya utaishi kwa kuteseka, wewe na kizazi chako. Tubadilike, Mungu anaokoa. Amen.